Sisi ni watoto wa Baba mmoja, tena muumba mbingu na nchi. Tunazishika sheria zake siku zote, maana kwa umbali ametulete ni yeye. Tunainama na kila wakati tunapofika wakati kama huu tunamshujudu Mungu na kumtukuza milele, maana wema wake na fadhili zake zimekuwa nasi siku zote daima. Ni mwaminifu. Hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi sana duniani. Twende Shilo, bado pana matumaini. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji, utachipuka tena. Bado pana matumaini. Nasema hivi, hii ni redio yako na inakuwa kwa kasi sana duniani. Radio Fortune Africa, ukweli na burudani. Mambo mazuri kabisa. Baba ametulinda na tumekuwa na kipindi kizuri sana. Kipindi hiki hukujia kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 10 hadi saa 12, naye Mathew Ndeva, sauti ya kifalme. Asante na karibu. Nataka tulipokee neno, na kabla ya kulipokea neno ningesema hivi: asanteni sana kwa wale ambao mnatumia wifi zenyu, bundle zenyu kwa ajili ya kufuatilia vipindi vyetu. Mungu awabariki na awatende mema. Pia asanteni sana kwa wale ambao mnajitolea kwa mioyo zenyu zote kusoma na kituo hiki. Neema Baba inatosha. Mungu ni mwaminifu. 45 61 46 8, 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Msichoke kusimama na kituo hiki na Mungu wa amani atawabariki sana. Neno la matumaini asubuhi ya leo, kitabu kile cha nabii Hezekia ama Ezekieli 37 mstari wa kwanza. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje kati ya roho. Bwana akaniambia, katika nchi na katikati ya bonde lile na mlima palikuwa na mifupa. Akanipitisha karibu na hilo bonde zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katikati ya ule uwanda, naye tazama, ilikuwa ni mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikamwambia, E Bwana Mungu, wewe wajua. Wapendwa wasikilizaji wetu, asubuhi hii njema kabisa, pana Mungu aliyeamsha mifupa mikavu akatia katika mifupa ile mizizi, akatia katika mifupa ile nyama, akatia katika mifupa ile ngozi, pia mwisho akatia katika mifupa ile sura nzuri. Na zaidi ya yote akaona mifupa ile inahitaji pumzi, akaleta upepo mzito, akapiga pumzi na mifupa ikasogeana, wakati kulikuwa na tetemeko mkubwa ya ardhi. Mungu yupo mwaminifu. Nasema hivi, kuna sehemu ambazo pamekuwa na ukame katika maisha yako. Bwana arejeshe tena manufaa. Ngozi yako yawezekana kuwa imechakaa, magonjwa yameyapiga. Bwana arejeshe tena uzima juu ya ngozi lako. Yawezekana pengine mifupa yako imefika kiwango ambapo imekosa hata nguvu, maana mifupa yako inaugua kila wakati, magonjwa ya mifupa. Nasema Mungu wa Hezekia aliyekusanya mifupa tena na kuipea uhai, arejeshe uhai ndani ya mifupa yako. Natangaza asubuhi hii njema kabisa kwa jina la unabii, kwa njia ya unabii mzito kabisa, ya kwamba Mungu akupe tena afya njema, akupe pumzi nzuri ya kupumua tena, aikusanye vitu vilivyokuwa vimepotea na vingine vilivyokuwa vimekauka kiwango ambapo vitaweza tena kupata uhai, katika jina la Bwana wa majeshi. Pokea uhai wako, pokea uzima wako, pokea baraka zako, pokea kuinuliwa kwako. Mungu wa Israeli akulinde na akubariki kabisa. Jinsi anavyozungumza na nabii na kumwambia mifupa hii itarejea kupata uhai tena. Natangaza Bwana akupe uhai wa ajabu kabisa. Uliodhani ya kwamba umekonda ati hautanona tena, wapate Bwana akikupa neema ya kunenepa katika jina la Mungu wa Israeli. Uliosema ya kwamba umeparara hautawahi pata tena uzima na uhai, na hata ngozi lako halitawaka tena na kung'aa. Natangaza katika unabii mkubwa, Bwana akurejeshee tena uhai wako, akurejeshee ngozi yako, akurejeshee uzima wako na baraka zako zikuandame katika jina la Mungu wa Israeli. Usikose lolote. Bwana akupe kibali kwa jina la unabii ndani ya bonde ulilo ndani hilo. Bwana akupe neema ya bonde hilo. Wakati utakapotoka ndani ya bonde, ukutane na uzima, ukutane na baraka, ukutane na ushindi, na kibali cha Mungu kikae na wewe. Rehema za Baba zikuongoze.
Uwepo wa Bwana uwe na wewe na Mungu akutende makubwa kabisa. Asante na tuombe. Baba uliyerejesha mifupa mikavu ikapata uhai, tunaombea msikilizaji wangu popote alipo, mpe neema tena ya uzima na uhai, mpe neema tena ya kibali cha ajabu kwa jamii yake, watoto wake, umzidishie maradufu na kumuinua, maana wewe ni Mungu. Nani kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Kuwa na imani imetendeka na Bwana ametenda. Zaidi ya yote, hii ni Radio Fortune Africa, redio yako inayokuwa kwa kasi duniani. Kipindi ni Kisima cha Matumaini, nahodha ni Mathew Ndeva. Nasema twende Shilo, bado pana matumaini tena makubwa kabisa. Hata kama mti umekatwa kwa harufu ya maji utachipuka tena. Bwana ametenda makubwa na Bwana ameniinua na amenihifadhi na amenipa kibali na wema wake. Simama kituo hiki tupate neema ya kusalia hewani daima, na zaidi ya yote kupata mtambo wa nguvu, transmitter utakayetusaidia kupeperusha matangazo yetu kwa njia ya FM, maana tunatamani pia kuwaona wengi, kuwafikia wengi na kuwapea habari njema ya neno lake Mungu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. 45 61 46 8 ndiyo till namba yetu. Bwana kulinda, kubariki na kutende mema, na uwe na siku ya baraka tena kuinuliwa. Asante na shalom.